Unajua mizimu ni nini? Watu wengi tunazungumzaga mizimu, mizimu, mizimu. Tunaposema madhabahu ya giza, hatuzungumzi sehemu ambao wanatambikia. Lakini tunaposema madhabahu ya giza inakuwa ina big company, yani ile sehemu ambao wanatambikia kuna roho yenye nguvu, kuna pepo lenye nguvu wanaliabudu. Na baada ya kuabudiwa kwa muda mwingi linafanyika kuwa Mungu. Likifanyika kuwa Mungu linakuwa ni strongman, linakuwa ni kitu chenye nguvu ambacho kinawaamulia watu wafanikiwe kwa njia gani. Ukifuata maelekezo ya hiki strongman, ukawa unaenda kutambika, ukafuata direction, unashangaa unafanikiwa. Lakini end of the day, mwisho wa yote, shetani hajawahi kumtakia mwanadamu mema. Mwisho wa yote lazima utaangamia. Kitakufanikisha kwenye biashara kinaua watoto. Kitakufanikisha kwenye biashara kinataka damu kwenye familia kwako. Haleluya.
Amen.
Mtu aliyekuwa anaabudu sasa mizimu, wale wakuu wa madhabahu zile, wale makuhani waliokuwa wanaabudu mizimu, wanaopeleka watu kufanya ile matambiko, wakifa roho zao zinakuwa ancestor spirit. Ndio tunaziita roho za mizimu. Inakuwa ni endelevu. Kama babu yako hakuwa mchawi, hakuwa mganga, hakuwa anaongoza licho, akifa anapumzika, sio mzimu. Wewe hauna mauchawi wala mauganga, ukifa haui mzimu. Kwa hiyo tunaposema watu kuwa wanasumbuliwa na mizimu, wanasumbuliwa na zile roho za baba zao waliokuwa wachawi, washirikina, walioabudu wakati, waliofanya matambiko, waliojiungamanisha na mizimu wakaanguka, waliojiungamanisha na mapepo wakaanguka. Ile nguvu inakuwa inarudi, inawatokea, inawagandamiza watu, ndio tunaita mizimu.